Haya, Mungu akubariki na asante kwa kuendelea kuifuatilia Chomoza ya Clouds TV. Kikosi kazi tumetimia wote, na wakati tuko fuea hivi dokta akisema ndio maana mvua imenyesha. Karibu sana dokta.
Asante sana Brother Jimmy.
Leo I say naenda kuandika kwenye diary yangu leo kabisa, yani kikosi kazi kimetimia.
Kimetimia.
Karibu dokta.
Unajua kwenye judgment hizi za mahakamani kuna ilipokuwa inatokea siku ya judgment, wanaposema full bench, yani majaji walikuwa na full bench, na ilikuwa kama leo sasa ni leo tuko full bench.
Asante brother.
Karibu dokta.
Asante brother. Karibu sana brother Sasali.
Karibu sana sana.
Oh. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunaweka msisitizo kuhusu umuhimu wa mwili tulio nao, mwili wa nyama unaotuangalia nao sasa hivi. Naomba utegee sikio tuelewe vyema. Tunasema mwanadamu kwa asilimia kubwa yuko in quest of identity. Kila leo watu tuwatafuta kuelewa sisi tumetokea wapi, tunakwenda wapi. Of course, vitengo vya dini vilikuwa maalum kuleta majibu kwa maswali hayo. Bahati mbaya, pressure imezidi. Sasa hivi hata vitengo vya dini vinaleta majibu ambayo uchumi wa nchi ilitakiwa uje ulete. Tutegee sikio tuelewe vyema. Lengo kuu la wazo ni kuwa mwili, na lengo kuu la mawazo ni kuwa miili. Twarudia, lengo kuu la wazo ni kuwa mwili na lengo kuu la mawazo ni kuwa miili. Wazo mmoja, mwili mmoja. Mawazo mengi, miili mingi. Ukisoma maandiko matakatifu Agano Jipya pale Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, naye neno akawa mwili. Ukisikia neno ni wazo, ukisikia maneno ni mawazo. Tutegee sikio tupate picha kamilifu. Tulisema identity ya mtu ni katika viwango vitatu maalum. Kuna individuality, kuna social ambayo inapanua hadi kufikia universal. Una ID yako kama wewe, kama wazo, kama neno. Katika ulimwengu huu wa wenye miili, umezaliwa kwa baba na mama. Sisi sote tumezaliwa kwa baba na mama. Mwanzo 5 inasema Adam alipozaa mtoto baada ya kuondokewa na Abeli, alizaa mtoto Seti kwa sura na mfano wake yeye Adam. Sote tumezaliwa katika mwili kwa sura na mfano kama wazazi wetu. Ndugu zangu, tuwe macho. Maisha yanakuwa na majanga makubwa mno kutokuelewa magnetic tool, chombo cha mvuto, cha mvutano ambacho Mwenyezi Mungu alitupatia kupitia wazazi. Wewe mtu wazo unakaa nje ya kuendesha remotely. Ninavyoongea hapa, huo mwili unaofanya kazi hapa kwa sasa hapa studio Chomoza Clouds TV unafanyishwa kazi na nishati mimi ambaye natumia mie kukufikia wewe ambaye ni mie pia katika mwili na ni mimi katika hali ya hewa. Mwili wako ndio identification yako kama wazo katika dunia hii. Upotoshaji unaanza pale ambapo tumezaliwa. Tunazaliwa tukiwa katika giza nene ambako macho yanaona aswa. Narudia, tunazaliwa tukiwa katika giza nene ambako macho yanaona aswa. Kwa kadri tunavyokuwa, tunaanza kutegemea mwanga wa nje ili tuone.
Mwanga wa mwezi, mwanga wa jua, mwanga wa nyota, mwanga wa taa. Tunaanza kutegemea mwanga wa nje ili tuone. Kwa hiyo macho haya ya nje yanafunguka, giza linapungua kwetu, mwanga wenyewe unaoitwa nuru ambayo ilikuwa uzima pale Yohana 1, mwanga ule unafifia, unakuwa hafifu. Tunaanza kutegemea mwanga wa nje kuona. Ukisoma maandiko matakatifu ipasavyo, pale Mungu alipokuwa anamwagiza Musa kutengeneza maskani tabernacle, alimsisitizia mweke mapazia, fungeni ipasavyo, mwanga wa nje usiingie ndani, mwanga wa ndani ndio utumike gizani ili upate nuru na mwanga wa kuona ndani ya maskani. Mwanga wa nje haukuruhusiwa kuingia ndani ya maskani. Leo tunasema giza giza. Ndugu zangu, nuru inasomeka gizani. Macho haya yanatumia mwanga. Ulimwengu huu ni wa giza. Mwanga ulio wa nje unahesabika bado artificial. Lengo lake ni kuendesha, kuendeleza sayari hii inayoitwa Earth, kwa sababu mwili wako unakutwa hapo. Mwili wako ndio unafaidika zaidi na mwanga ule wa nje, lakini wewe kama mtu unahitaji mwanga wa ndani. Ndio maana Bwana Yesu alisema, nimekuja ili waliokuwa wanaona wasione tena, wasiokuwa wanaona ndio waone. Maanake alikuja kuleta uwezekano wa kufumba macho wa nje, macho ya nje kuona kwa ndani. Moja kwa moja tunapata picha ya kwamba mwili wako, ndugu mtazamaji, kwa kuwa ni wazo, ni identity ambayo unatambulika nayo hapa dunia hii, inabidi uelewe kwamba wazo linavyolenga mwili kukupa ID lina activate nyanja inayoitwa karma tulivyozoea. Kwa mara ya kwanza kabla hujatumia macho ya nje kuona, ulikuwa unajitambua kwa njia ya performance zako only. Mtu ambaye haoni kwa nje anautambua mwili wake sio kwa picha, kwani mkipiga picha hatajiona yeye yuko wapi. Leo hii unajua kwamba huyu hapa ni Sasali, huyu hapa ni Jimmy, ni Evans, ni mimi. Unajua ni wewe kwa sababu katika kosi ya maisha yako ulivyokuwa mdogo, picha ilivyopigwa kwa mara ya kwanza ukujua wewe uko wapi, hadi ulipoelekezwa wewe ni huyu hapa, ukashikilia sura hiyo, unakalili muonekano ule, ukaanza kukua ni fikra, unaanza kuji-identify na muonekano ule, unaanza kuji-identify na muonekano ule, ndipo hapo ulipoanza kupungua uwezo wa kuangaza kwa ndani, unazidi kuangaza kwa nje, kwa nje. Mwisho wa siku leo ukipiga picha, hata mkiwa watu 10, wazo lako la kwanza litakutafuta picha yako iko wapi. Ukijiona ndio unaweza kuangalia watu wengine, kwani unaji-identify na mwili. Wazo linaanza kuji-identify na mwili kwa upotoshaji wake. Tunasema mara nyingi, mimi sio mwili wangu, mimi sio mwili wangu. Kusema hivyo pia ni kosa. Mwili wako ni wewe katika ulimwengu wa mwili, ila sio wewe, kwani wewe ndio unayeiendesha mwili ule unaokuwakilisha. Sekta nyeti ya kuangalia sio muonekano wake, ili utengeneze identification, sio muonekano wa huo mwili, bali hali yake. Na hali yake inasomeka kwanza kwa performance yake, utendaji wake. Huo mwili unatendaje? Manake kazi yako kama mtu ni kufuatilia mwili wangu unatendaje. Ndio maana watu wote wanaoenenda kwa macho, kwa kuwahukumu watu wanavyoonekana, kwa kuwathamini na kuwatathmini wanavyoonekana, ndio wanaofeli. Na ndio sababu kuu ya Afrika kuwa nyuma hadi leo, kwani tunaamini sana vyeti vya watu badala ya aptitude yao. Mtu ana aptitude lakini ana cheti, anakwenda hospitali kazi yake kuua watu, ana cheti cha medicine, amejifunzia udaktari, lakini hayuko apt, majanga. Amejifunzia utangazaji lakini hayuko apt, Ni majanga. Amejifunzia uandishi, ana cheti, lakini bila kuwa apt. Akikosa aptitude, utayari ule wa utendaji, mkimpa kwa sababu ya cheti picha, tayari anguko. Kuna kijana hapo Zimbabwe, Maxwell, sijui kama mmemsikia, aliinvent TV inayotumika bila umeme. Watu hawamtaki, wamemchukia, wameshataka kumuua mara tatu. Afrika. Ndugu mtazamaji, viongozi wetu mnaotusikia sasa hivi, tusifanye mapinduzi ya kuchukia watu, bali tuelewe ya kwamba ni nyeti kuthamini utendaji wa mtu kuliko utambulisho wake wa dunia hii. Pima mtu. Ukienda Marekani kutafuta kazi, watakuuliza unaweza nini, justify unaweza nini, cheti hawapigii hesabu. Ndio maana sisi huku shule ni adhabu, kumbe shule ni wajibu, ni wajibu tu. Angalia tulivyosoma sisi Afrika ni adhabu, tulivyokwenda kusoma Ulaya ni tofauti, unasoma kwa uhuru wako, lakini huku unasoma unajua kabisa nisiposoma sitakuwa mtu. Ndugu, futa hilo, nisiposoma sitakuwa mtu. Shule ni mpango wa binadamu uliowekwa kuendeleza mipango ya binadamu. Ndio maana unaweza ukawa na uwezo wa kupasua watu na kuwatibu kabisa, lakini usipokuwa na cheti hawatakukubali. Kwani waliotengeneza mfumo walisema ili mtu a integrate system hii inabidi awe na cheti tuliompa sisi. Na ndio maana hata leo mafuta yamepanda bei, sio kwa sababu Mungu amepandisha, lakini wale matajiri ambao wanataka faida zaidi wamepandisha, wanaoendesha dunia. Ukitaka kuishi vyema, tunasema sisi sio watumwa na kadhalika. Wengine hadi wanashambulia serikali zao, wanatukana viongozi. Ndugu, hakuna rais, hakuna mfalme, hakuna waziri, hakuna mwanadamu anayeweza kufanya maisha yako yapenye. Watu wengi tulikuwa tunadhani Marekani ni nchi nambari 1 kiuchumi. Ndugu, sisi tumeishi huko, kuna watu wana shida, wana njaa Marekani. Wewe nafuu, sitamanie kabisa. Ifika jioni anakwenda kwenye jalala zile za restaurant, anaokota okota zile vyakula ambavyo watu hawajatumia, aende kule kula nyumbani. Sitamanie kabisa. Maisha ya mtu yanapata upenyo pale ambapo wazo wewe unaji-identify ipasavyo na mwili wako wa nyama, unautendesha ipasavyo, kwani kama buibui anavyotengeneza utando web yake utando, kama anavyotengeneza utando wake ndivyo maisha yalivyo. Buibui anatengeneza utando na maisha yake ndio njia zake, anapitia pale pale. Matendo unaoyatendesha mwili wako ndo njia unaotengeneza utakapopita hadi uzee wako. You are responsible. Mwili wako hautendeshwi na mtu mwingine, unatendeshwa na wewe. Tutajifunza wakati siku zinavyozidi kwenda hapa, tuelewe virus ina penya penya vipi. Lengo la kwanza, individuality. Kama tulivyokaa hapa studio, umeona tumesema mvua imenyesha kwa sababu Sasali amekuja. Tulikuwa tunammiss kwa sababu ni sehemu yetu katika Chomoza hii, kwani yuko tofauti na Jimmy, yuko tofauti na Evans, yuko tofauti na mimi. Kila mmoja kati yetu hapa yuko tofauti na mwingine. Tungekuwa tuko sawa katika utendaji, basi tungeacha moja tu. Particularity ndio inafanya mtu apenye. Wanasema nataka kutoboa, nataka ni ndugu, utatoboa ipasavyo uwewe ukisomeka. Na ili uwewe usomeke ni njia jepesi tu. Elewa ya kwamba mwili wako umefanywa mwili kwa wazo, na wewe wazo unayeendesha mwili, wewe pekee ndio unaochezesha mwili wako. Usiamini kwamba kuna mchawi anaouchezesha. Ukiamini, na maana umeruhusu wazo.
Wazo lile likiingia linakuwa hivyo. Mtu yeyote anayeamini kwamba shetani amemfunga maisha yake, amefungwa na shetani. Imani ni ruhusa. Wachawi wamekuroga, wamekuzuia. Usipoamini impact hiyo haitakuwepo. Ukiamini impact inakuwepo. Ukiamini tu umefungwa, umerogwa. Na sisi ambao tunashika Biblia, tunashika Qur'ani, tunashika vitabu vya Mungu, uwakilishi wetu unakuwa potofu sometimes. Wanaosimamia uwakilishi wao wapo wengi tu, lakini hawatambuliki wepesi kwa sababu ulimwengu huu watu wanapendelea mwanga wa nje, mwanga wa ndani watu hawana muda nao. Kwa hiyo tunaanza kuwahamasisha watu, umefungwa, umerogwa, umefanya hivyo. Mitume wakufundisha hivyo, Yesu akufundisha hivyo, tumeiga wapi? Kama sio nguvu hiyo wanaita antichrist power, mamlaka na nguvu ya mpinga Kristo. Tulisema wiki iliyopita, mpinga Kristo lengo lake ni kupinga kazi ya Yesu msalabani, kwani Ukristo ni uelewa wa Yesu ambaye ni salvage plan ya Mungu, mpango wa uokovu. Na tulisema Yesu hajaja kwa ajili ya Wakristo. Wakristo ni jina watu waliweka, sio Mungu. Waliitwa kama Kristo, ikaendelea kwenda kama Kristo, kama Kristo, ikafeli kwa sababu kiukweli waliishia kuonekana sio kama Kristo, ikabaki Wakristo. Wakristo, Wakristo hadi leo nasema Yesu ni wa kwetu, na mtu wa dini nyingine akisikia Yesu anaona kama sio wa kwetu, ni wa kwao. Bwana Yesu Kristo alikuja kuwafia watu wote msalabani, sio kwa lengo la dini wala dhehebu. Wote wanaoamini, kumwamini Yesu ni kuamini uokovu, sio mtu, kwani jina Yesu ni sifa. Tumesema mwili umevaa, ni vazi la wazo. Kila jina, kuna majina wazazi wanatupatia, lakini sio majina yetu haswa. Did you know that? Kila mtu amezaliwa kwa majira. Unaona hiyo katika astroscience, kuna astrology ina play pia kwa watu ambao nyota yako inasema hivi. Hatuko hapa kufundisha hayo, lakini kila mmoja anazaliwa kwa majira na tarehe na majira ndio jina lake haswa. Sasa kupindua majina ya majira, inabidi wazo kuu ambalo ni wazo la umungu lianze kutumia mwili ule ambao ulizaliwa kwa majira. Ndipo hapo tunaita uokovu, mtu anakuwa kiumbe kipya. Wakorintho wa pili 5:17. Yeyote ambaye yuko katika Kristo anakuwa kiumbe kipya. Na napenda English version nasema anakuwa new creation, sio creature, new creation, kwa sababu uko creature tayari, unakuwa unaumbwa upya. Ina maana nishati inayokuja katika mwili ku drive ndio nishati ya umungu haswa, sio nishati ya majira. Na asilimia kubwa kati yetu bado unaweza ukatabirika kwa horoscope yako, lakini wale ambao wameshafikia awareness, amefunguka, huyo hapo uwezo ukamtabiri kulingana na horoscope yake. Ni kama Bwana Yesu asomeki. Kuna watu ukimwangalia uwezo ukamtolea unabii, yuko beyond uwezo wa maono ya binadamu, hata ikiwa na karama. Tunasisitiza kusema hivi, lengo kuu la wazo ni kuwa mwili na lengo kuu la mawazo ni kuwa miili. Mwili wako ni wazo, wazo ambalo lilisababishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na amekupa mwili kupitia muunganiko wa wazazi ambao hukuweza kuleta uhai hadi miezi mitatu. Ulipozaliwa kuanza kuishi katika dunia hii, ukafeli ku-identify kwamba ni chombo changu cha uwakilishi, unaanza kujihesabu wewe ni mwili wako. Matatizo makubwa ya binadamu ni pale ambapo tunajihesabu sisi ni miili yetu. Ukijihesabu wewe ni mwili wako, utajihesabu wewe ni gari lako, utajihesabu wewe ni nyumba yako, utajihesabu wewe ni mavazi yako, utajihesabu wewe ni muonekano wako, kwa sababu ya kioo na insatiable desires zinazalishwa pale. Mtu yeyote ambaye amejikita katika mapambo ya muonekano wa nje hatowahi kuwa kamwe satisfied kwa muonekano wake.
Moja kwa moja unafuta self esteem, unavunja self confidence, utajiamini tena. Usipojiamini tena, unatengeneza conflict kati ya wewe na mwili wako. Conflict hiyo inaleta stress, inaleta depression. Kwa hiyo unaweza ukadevelop insecurity katika mfumo wa mwili, kwani mwili usipokuwa na uwiano na wazo kuu ambao ni wewe, mtu ambaye uko nje ya mwili, tayari umeanza kuanguka, unatembea kichwa chini, una uhakika tena. Na wito kwa sisi tunaowahamasisha watu, tuwafundishe watu imani, tuwafundishe watu kuelewa kwamba hakuna serikali dunia hii inayoweza kuboresha maisha ya watu. Serikali inaboresha mfumo na mifumo ya mambo kutembea. Mwanadamu pekee anaweza kuweka maisha yake sawa. Hata ungechukuliwa unapelekwa Marekani na mfumo wako wa mawazo, mfumo ule utabaki vile vile usipochukua hatua ya kuamua kuwa responsible, kutengeneza utando wako mwenyewe na upite hapo wewe mwenyewe. Tunafika mwisho kwa leo. Tunafunga ukurasa kwa kusisitiza hivi. Ni very critical, ndugu mtazamaji, kuelewa ya kwamba identity yako ya kwanza, sifa yako ya kwanza ni individuality, personality, haiba. Panapo majaliwa kesho, wiki ijayo ni kesho pia, siku zote za kesho ni kesho. Wiki ijayo panapo majaliwa tutaanza kuongelea upande wa pili, kwani individuality, society, universe, ukiweka sawa wazo kuflow katika realms hizo tatu, unatengeneza equilibrium kati ya wewe na vya mwili. Ukishatengeneza uwiano huo, tayari unakuwa makini. Shikilia, maisha yako yanakuwa unavyoyavisha mwenyewe. Leo tumekaa studio, tulivyovaa ni mawazo. Kwa nini usizani kwamba failure zote unafeli mtihani kwa sababu ulijibu vibaya? Bwana Mungu akubariki. Take charge. Drive your body. Na Mwenyezi Mungu atatukuka kupitia huo mwili bila visingizio, kwani walalamishi hawakamilishi. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Amani idumu, upendo na ushirikiano uliothabiti. Bwana, bariki Afrika Mashariki, bariki Afrika, ulimwengu wote, na amani yako idumu. Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Una swali bwana Sasai?
Swali nitauliza wiki ijayo, lakini nitakuwepo katika jina la Bwana kwa imani.
Ukiwepo
Imani ni bayana mambo yasiyoonekana.
Amen.
Kwa hiyo wakati daktari anaongea hapa nikakumbuka tunatumia muda mwingi sana kuwauliza watu wanatuonaje, mtazamo wao kwa nje, lakini Yesu aliwahi kusema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
ndivyo
Sasa ili uone lazima uwe na hilo jicho ambalo linaona huko ndani. Kama haunalo hilo, utayumbishwa sana na watu wanachokisema. Unawezekana kabisa ukawa huku nje unaonekana wewe ni mfupi, lakini wewe unavyojiona ndani kule ni giant kuliko Goliati. Zamani kabla Evans hajazaliwa, wakati simu za mkononi Tanzania zinaanza, kulikuwa kuna makampuni mawili makubwa, moja inaitwa Mobitel, ingine ilikuwa Tritel. Pale Jangwani pale ukipandisha kwenda Jangwani, kwa kuna bango kubwa sana kampuni ya Tritel. Masimu zamani kwa ile mishindi na antena. Wamechora ile simu likubwa na ile antena yake, alafu waliandika pale chini slogan, funny outside but serious inside. Muonekano wa nje watu wanaweza kukupuuzia, lakini jicho lako la ndani ukiliachilia likaona, wewe ni noma. Tukutane wiki ijayo, nitakuwepo hapa.
Twende tukamtazame dada Wajibu.